Na baada ya yeye ndo wakati ambapo Wakenya wameanza kusikia.
Sio kufua dafu. Wajua kufua dafu, wajua ulifua ile dafu. Walijua dafu. Dafu hufuliwa hivi bwana.
Ninajua hili Mswahili na sikatahani na hilo, ila hili swala la NADCO ninajua limekuwepo, ila limekuwa vocal zaidi wakati huu, na wakati ambapo pia hilo linazungumzwa utekelezwaji wake, zipo ripoti, bunge lipo.
Asia. Halijaondoka katika azma ya nini ya ODM kuona ya kwamba imetekelezwa.
Wakati ambapo hilo linaendelea kuzungumziwa, zipo ripoti kuhusiana na baba kupewa nafasi pia katika ofisi ya Harambee Annex na pia kuongoza katika nafasi hiyo ambayo ni ya waziri mkuu, Prime Cabinet Secretary.
Nataka kusema hivi, sijasikia hata kidogo kama baba amepewa ofisi katika ofisi ya rais ama ofisi ya prime minister, prime cabinet minister.
Wanasema ipo mipango.
Hiyo sijasikia. Manake kama ingekuwa iko hiyo, mimi nakuhakikishia ningekuwa nishasikia na ningesema hapa wazi kwa Wakenya wote kwamba nishasikia baba yuko na ofisi pale, kwa hiyo sisi tukitaka kumwona baba twende katika ofisi ya rais.
Na endapo hilo litawahi fika, unaweza kuliunga mkono?
La hasha. Haya ni matarajio ya watu wengi, matarajio ya kila mtu anaosema. Kila mtu katika Kenya ana usemi wake. Na watu wote hao wanaosema hivyo sio wote kwamba ni Wakenya, ni wanachama wa ODM. Ya? Kila mtu katika Kenya ana right. Baba ni kiongozi wa aina yake. Na kwa hiyo usemi ama nguvu wake katika siasa uko tofauti. Kwa hiyo lazima yeye pia aweze kupewa nafasi, sio kuharakishwa. Na wale vibaraka wanaojaribu kuharakisha harakisha ati baba fanya haraka, fanya haraka, hili si jambo la kufanya haraka. Hili ni jambo la kuona kwamba hii nchi lazima iende katika njia ya kisawasawa.
Wengi wa Wakenya, akiwemo mmoja wa mwelekezi wangu anafahamika kama Emmanuel Inonda, miongoni mwa wengi ambao wapo katika mitandao yetu ya kijamii, wanauliza haya ni yepi ambayo yanatarajiwa kutangazwa, na wanajua wewe ni mmoja wa wale ambao ni kitchen cabinet huko ndani. Moja tu hata mawili utudokezee
Hebu rejelea tena, usema nini?
baadhi ya yale ambayo yanatarajiwa kutangazwa, manake wewe ni mmoja wa wale walio ndani, sasa si hii ndani ya serikali, uko ndani karibu na Raila Odinga.
Ndio. Yes.
Baadhi ya yale ambayo huenda tunatarajia. Na juzi ulikuwa Mombasa, juzi ulikuwa kwingine, baadhi ya yale ambayo mawili tu, hata hatutaki mengi.
Ndio haya. Ndio. Ni ukweli. Ni ukweli kabisa. Lakini wajua watu wakienda katika faragha wakiongea, huwa mambo yanayosemwa katika faragha kama ni kutolewa nje, basi yatatolewa na yule kiongozi alikuwa ndani ya faragha. Sisi kama wanachama wa ODM tulikwenda faragha na Baba Raila Amolo Odinga kutoka Kilifi. Na tulipokuwa kule Kilifi tuliongea mengi kidogo sana ambayo yeye aliweza kuyasema katika taarifa ama utangazaji kwa watangazaji wa habari. Baada ya mkutano tuliofanya aliweza kuwaambia baadhi ya yale, lakini mengi ambayo tuliyasema ya umuhimu zaidi, ya ndani zaidi ambayo tuliyasema yako na wako na wana ODM. Na sisi ndio tukasema mzigo huu wa hizi habari ambazo tumekupa, baadhi ya yale ambayo tumeongea, ukiona mojawapo ama mawili yanafaa, basi siku ile utasema sasa nimeenda round nchi nzima, nimechukua maoni ya wafuasi wangu wa ODM.
Utaki kuniambia chochote, unasema ni faraga na unataka kukaa nayo. Ila pia Gachagua anasema, aliyekuwa naibu wa rais, pia wao wana, he can make Raila the president wakikubali kushirikiana.
Sasa
Ni kitu ambacho Raila anaweza kuconsider.
yeye alisema Raila akija yeye yuko kwenye madirisha ashaweka misumari, kwenye milango ameweka miba, kwenye sijui ni wapi sasa yatuhusu nini sisi hayo?